Baada ya mkutano wa hapo Jumamosi wa maombi na upatanisho katika uwanja wa michezo wa Afraha mjini Nakuru, Naibu wa Rais William Ruto na viongozi wengine wa muungano wa Jubilee walijumuika na waumini wa kanisa la Jesus Winners Ministry eneo la Roysambu jijini Nairobi kwa ibada ya misa. Baadhi ya viongozi wa Jubilee walikashifu viongozi wa muungano wa CORD kwa kile walichokitaja kuendeleza siasa za kuwagawanya Wakenya, hasa kutokana na mkutano wao wa hapo Jumamosi uliotaja kuwatetea waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi kupewa fidia zao.
Na sisi tunaona viongozi wengine kazi yao ni kujaribu kuchochea. Sisi tukienda kuomba Nakuru, kazi yao ilikuwa ni kuweka IDPs huko Kibera. We want to tell them that this country we will move forward with or without them.
It will be good to reconcile Kenyans with you, but we do not need your approval. We are going to reconcile this country with you or without you.
Ruto alisema kuwa serikali itafanya kila iwezalo kuepuka machafuko yanayotokana na uchaguzi na mgawanyiko kuhusu kesi za ICC.
Siasa ya kisirani ya kuwapiganisha Wakenya, hiyo kurasa imefungwa, haitafunguliwa milele.
We are the ones as Nairobi ambao tunaweza timiza ndoto ya president na deputy president ya kushikanisha Wakenya. Why do I say that? Because Nairobi is not only the capital city of Kenya, but it is where all tribes live.
Na bila hasira.
Wakati huo huo, viongozi wa kidini wameendelea kutoa wito kwa serikali kuwafidia waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007.
Ni watu walikuwa na biashara zao, so hii ni hali ningewaomba muingilie kati, kwa sababu muko na uwezo, na ninaamini serikali haiwezi kushindwa. Bwana asifiwe sana. Na pia watu wa opposition, ningewaomba siku ya leo, ni vizuri kusolve maneno bila matusi.
Chris Oyer, QTV.